Moyo wangu ukanipasuka kwa hofu. Nikajiambia sasa mwisho wangu ndio umefika. Nikawa naanza kushindwa kuificha hofu yangu. Macho yakawa yanakataa kuificha hofu. Nikajiambia nikicheza hapa nitakufa. Ngoja nikomae mpaka dakika ya mwisho. Puto akasema, oh, sasa ni uhakika kuwa mmoja wetu kati ya sisi wanne ndio Funza. Watu wote tukawa tupo kimya, hakuna anayezungumza chochote. Puto akainua mkono wake na kuangalia saa, akasema tuna masaa 3, mmoja wetu anatakiwa awe ameshakabidhiwa kwa idara kama Funza. Sasa hapa hakuna haja ya kengeza tena. Hapa uhalisia ni uhalisia. Tayari tuna uhakika mmoja wetu ndio Funza. Tolu akasema lakini hatuwezi kusema kuwa tuna uhakika wa 100%. Puto kwa mshangao akamuuliza kwa nini? Mimi pia nikawa na mshangaa Tolu, huku moyoni najiuliza anataka kusema nini huyu. Tolu akasema kumbukeni, huyo Funza sio mtu mdogo. Funza ni mtu mkubwa. Kuna mambo mawili. Inawezekana kweli Funza akawa ni mmoja wetu hapa, kwa maana ya yeye mwenyewe au anashirikiana na huyo Funza. Lakini jambo la pili, kuna uwezekano Funza akaamua kututoa mchezoni, akaamua kutumia mbinu zitakazotufanya tuhisi kuwa Funza ni mmoja wetu, ili tupoteze muda. Tupoteze muda kukaguana na kuchunguzana sisi kwa sisi. Alafu yeye akawa ametulia tu huko alipo, akaendelea kuchafua hali ya hewa. Puto akasema inawezekana hiyo? Inawezekanaje wakati location inaonyesha kabisa kuwa alipost akiwa hapa tulipo? Tolu akamwambia inawezekana bila shida yoyote, anaweza kuongopa location. Mbona kwenye post za mwanzo alionekana yupo Ulaya, mara akaja akaonekana alikuwa pale hotelini. Hamuoni unaweza kuwa ni mchezo anatufanyia? Puto akamuuliza Saba, Saba, hili unalionaje? Saba akamwambia kiuwezekano linawezekana, hasa ukizingatia Funza sio mtu wa kawaida kwenye mambo ya teknolojia. Anaonekana kabisa ni mtu mahiri kwenye IT, ni mtu mahiri sana. Tumeona jinsi alivyokuwa anatusumbua, ni mtu mahiri mno. Mimi nikamwambia Puto, sisi sote ni maafisa mahiri kwenye hili eneo la kijasusi. Sasa tunatakiwa kutumia umahiri wetu kwa haya masaa 3 yaliyobaki ili kujua kipi ni kipi. Tunatakiwa tuchunguzane miongoni mwetu, tujue kama Funza ni mmoja wetu, basi tumjue ni nani. Lakini tutatakiwa tuwekeze nguvu zaidi kuchunguza kiteknolojia ili tujue pia kama Funza anatuchanganya kimbinu au ni kweli location iliyosoma ni location halisi. Puto akawa yupo kimya, anatuangalia tu bila kusema chochote. Akapiga hatua, akaanza kutembea tembea mule ndani kama aliyechanganyikiwa. Akatembea kwa dakika kadhaa, kisha akasimama mbele yetu. Akasema hii mission imeshakuwa malaya. Masaa 3 tunatakiwa tuhakikishe Funza yupo mikononi mwetu. Puto akapiga hatua, akasogelea ubao, akachukua marker pen, akaandika dakika 180. Kisha akachora duara, akaligawa sehemu tatu, sehemu moja kubwa na sehemu mbili zinazolingana. Katika zile sehemu mbili zinazolingana akaandika dakika 40 katika kila sehemu. Halafu kwenye ile sehemu kubwa iliyobaki akaandika dakika 80. Sote tukawa kimya, tunaangalia kwa makini kile ambacho Puto anakiandika ubaoni. Puto akaendelea kuandika, akaandika kwenye zile sehemu za dakika 40. Kwenye sehemu moja akaandika within, halafu kwenye sehemu nyingine akaandika technological, halafu ile kubwa ya dakika 80 akaandika general FO, akimaanisha general find out. Alipomaliza kuandika akasema, huu mnauona hapo ni mchoro wa mgawanyiko wa dakika 180 tulizobaki nazo ili kukamilisha hii mission. Dakika 40 za kwanza tutadili nazo sisi kwa sisi. Kama mnavyoona nimeziandika within. Tutakaguana mpaka tujue huyo funza ni nani kati yetu. Kama tutakuwa tumejiridhisha kuwa hayupo kati yetu, basi tutaingia kwenye dakika 40 za pili ambazo tutajikita kwenye teknolojia ili tujue uhalisia wa funza ni upi, ili tumkamate, tumpate kwa kutumia teknolojia. Kama hatutofanikiwa, sasa hapo tutatumia general find out kwa dakika 80 zilizobaki. Ila sidhani kama tutafika kwenye general find out. Kwa hiyo kwa sasa tutaanza sisi kama sisi, na kwa kuanza mtaanza nyinyi kunichunguza na kunikagua mimi kwa namna mnavyotaka, ili kujiridhisha kama mimi naweza kuwa ndiyo funza au la. Nikimaliza atafuata mwingine. Tutakaguana bila mipaka, total physical attachment, mpaka wote tumalizane. Nina uhakika kama funza yupo kati yetu sisi, kwa hii total physical attachment tutampata tu. Puto akapiga hatua kujiweka sawa mbele yetu, kisha akasema, nipo mbele yenu, anzeni na mimi. Puto akaweka bastola chini, akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu zake mbili, akaweka chini, akavua shati, akaweka chini pembeni ya simu, akavua suruali, akaweka, akavua vest, akavua pants, akavua na boxer. Akabaki mtupu kama alivyozaliwa. Akasema, mna dakika 10 za kunifanyia total physical attachment. Aliposema vile, Saba akapiga hatua, akaokota zile simu, akamsogezea Puto, akamwambia toa loki. Puto akatoa. Saba akawa anapekua simu za Puto. Tolu akasogea, akaokota suruali, akaanza kukagua na kusachi zile nguo. Mimi nikapiga hatua nikamsogelea Puto, nikaanza kumuuliza. Nikamuuliza, matumizi yako ya mwisho kutumia internet kwenye simu yako ilikuwa ni saa ngapi na ilikuwa unafanyia nini? Puto Akasema ilikuwa ni kama dakika 40 zilizopita, na nilikuwa nikiangalia maendeleo ya hali ya hewa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Funza kupost posti yake ya mwisho. Nilipomuuliza vile akanijibu, nikapiga hatua, nikamsogelea Puto, nikaanza kumsachi sehemu za mwili ambazo mara nyingi devices za siri za kimawasiliano huwa zinaweza kuwekwa kwenye sehemu hizo. Nikamkagua mwili mzima, hakuwa na kifaa chochote cha mawasiliano. Nikamaliza. Saba akawa anakagua zile simu zote mbili za Puto. Mimi nikajiambia sasa, kwa utaratibu huu, ikifika zamu yangu itakuwaje kwenye hii iPhone? Kama Saba ndio atakuwa mkaguaji itakuwaje? Si itakuwa balaa? Si nitakamatwa? Nikajiambia nikisema nishike simu yangu sasa hivi kufuta mambo yote, sitoeleweka hapa. Nitaonekana nimeshika simu ili kujihami. Nikajiambia hapa cha kuomba ni Tolu ndio awe mkaguaji wa simu, kwa sababu yeye anajua hata atakapokagua hakutakuwa na shida. Akiona hivyo atakavyoviona, ana uwezo wa kujifanya hakuna alichokiona. Basi hofu ikawa inazidi kunitanda. Dakika 10 za kumfanyia total physical attachment Puto zikawa zimekamilika, na Puto akawa amekaguliwa inavyostahili na hakukutwa na kitu chochote kinachoashiria au kuonyesha kuwa yeye ni funza au anatumika na funza kwa namna yoyote ile. Puto alipomaliza akavaa nguo zake, akachukua simu zake na bastola yake, akajiweka sawa. Kisha akasema sasa aje mwingine naye atupe dakika 10 tumfanyie total physical attachment. Aliposema vile, wote tukawa tuko kimya, hakuna aliyepita mbele. Mimi hofu ikawa kubwa sana. Puto akasema, Mswazi, pita wewe kwanza, halafu tukimaliza ndio wafuate hawa wazee wa teknolojia. Moyo wangu ukapasuka kwa hofu baada ya Puto kusema vile, lakini sikutaka kuionyesha ile hofu. Nikawa natafuta namna ya kumwambia Tolu yeye ndio akague simu zangu. Basi nikawa sina jinsi, nikapiga hatua kusogea mbele. Nilipopiga hatua tu, Tolu akasema au nianze mimi? Puto akasema hapana, Mswazi ameshapita mbele, acha aanze yeye. Basi mimi akili yangu ikawa imefika mwisho, sioni mbinu ya kufanya ili Tolu ndio akague simu zangu. Basi kinyonge, nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa simu zangu zote mbili. Wakati natoa simu, nikawa namuangalia Tolu jicho la kutuma ujumbe. Tolu akatikisa kichwa chake kukubali, ishara ya kunijulisha kuwa amenielewa. Nikaweka simu zangu chini, nikavua nguo zote nikaweka chini. Nilipomaliza, Tolu akapiga hatua kutaka kusogelea simu, lakini Saba naye akawa amepiga hatua kutaka kusogelea simu. Wakakutana wote, wamepeleka mikono yao Kwenye simu. Puto akasema aliyekagua simu tangu mwanzo ndio anatakiwa kuendelea kuwa mkaguaji wa simu. Saba baada ya kusikia maneno yale ya Puto akainua simu zangu zote mbili akanipa nitoe lock. Sikuwa na jinsi, nikatoa lock kisha nikampa Saba zile simu. Nikajiambia nimekwisha. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.